إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة، اللهم آمين. إخواني في الله، أما موضوع خطبتنا اليوم سنذكر أنفسنا عن هذه الدنيا، وهي عنوان خطبتنا اليوم: الدنيا متاع الغرور. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakumbushana, tutazinduana kuhusiana na maisha haya ambayo ni maisha yenye kudanganya nafsi. Kwa nini huwa twapenda kuzungumzia jambo hili? Kwa sababu ghaya yetu, hamu yetu sisi ni akhira, sio dunia. Na sisi tumeumbiwa kwa ajili ya hiyo akhira. Kwa lazima tuhusiane vile ambavyo ni kheri kwetu sisi na tukatazane kwa vile ambavyo ni shari kwetu sisi. Hakuna shaka kwamba dunia hii ni yenye kuondoka na umri wa mtu ni wenye kuisha. Allah subhanahu wa ta'ala amempa wakati ambao ndani ya wakati huo anatakiwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka utakapomkuta umauti. Na hilo limeelezwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitwa na wale ambao wamehasirika, wale ambao wako ndani ya moto wa Jahannam, walivyosema rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Walivyosema rabbana akhrijna minha, ewe Allah tutoe katika moto huu, fa in udna, tukirejea, fa inna zalimun, hakika sisi tumedhulumu. Na wakati huo huo Allah subhanahu wa ta'ala alishasema kwamba walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatoichelewesha nafsi itakapofikia wakati wake. Sasa huyu mtu, hao watu wao wanajuta wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, na wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Akhrijna minha, tutoe katika moto huo. Fa in udna fa inna dhalimun, tukirejea kufanya maovu basi hakika sisi ni madhalim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu kwa majibu yaliyokuwa makali mno, akawaambia ikhsa'u fiha wala tukallimun, nyamazeni, kaeni humo humo na wala msinizungumzishe. Haya ni majibu ambayo wanajibiwa watu ambao katika moto wa Jahannam. Angalia yale ambayo umetanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha utathmini kwa yale ambayo umetanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, utakuwa katika wale ambao wanafurahia siku ya Kiyama, au utakuwa katika wale ambao wanaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala khsa'u fiha wala tukallimun? Utakuwa katika wale ambao wanaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala nyamazeni, msinizungumzishe, au utakuwa katika wale ambao radhiyallahu anhum wa radu anhu? Utakuwa katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mizani ambayo kila mmoja wetu anatakiwa apime nafsi yake na aangalie yuko katika kundi gani katika makundi haya mawili, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna jazaa mbili tu, imma fi nar fi man yasihi rabbah, ima ni motoni kwa yule ambaye amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa imma aljanna fi man taqa rabbahu, ima pepo kwa yule ambaye amemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsana fi hadhihi dunya, na akafanya yale yaliyokuwa mema katika mgongo huu wa ardhi, katika dunia hii. Haya ni yale ambayo tunaahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, Allah subhanahu wa ta'ala hakhalifu ahadi yake. Kama unaona haya ni maneno ambayo yazungumzwa, basi subiri. Allah subhanahu wa ta'ala hivyo hivyo ndivyo alivyosema, dharhum yakhudhu wayal'abu hatta yulaqu, waache yakhudhu, wafanye mchezo, hatta yulaqu, mpaka watakapokutana, yaumahum alladhi kanu yu'adun, siku ambayo walikuwa wanaahidiwa. Waache wafanye mchezo, wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, wakapenda dunia hii ambayo karibu itaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akasema yakudharhum yakhudhu wa yal'abu, waache wafanye mchezo na wacheze kwa yale ambayo wanafanya, hatta yulaqu yaumahum alladhi kanu yu'adun, mpaka wakutane na siku ambayo ilikuwa ni siku ambayo wanaahidiwa. Haya ni maagizo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaagiza kwa waja wake, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala wasifanye mchezo. Isipatikane katika sisi mmoja wetu akamdhulumu mwenzake. Kwa sababu gani? Anafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa na atalipiza kwa jambo hilo, na Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu kwa jambo hilo. Anasema al-Imam al-Hakami rahimahullahu ta'ala, wa kulli alladhina ista'dhabuha ruwaidakum sayanqalibu summan naqiya zulaluha. Sema kuwaambia wale ambao wamekumbatia hiyo dunia, wameipenda sana hiyo dunia, wakasahau yale ambayo wameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie ruwaidakum, taratibu taratibuni jamani, sayankaribu summan naqiya zulaluha, itabadilika kuwa ni sumu hiyo mnayong'ang'ania, yatabadilika kuwa ni majuto hayo mnayong'ang'ania. Haya ndio yale ambayo wanaeleza wanazuoni. Sasa kuwa ni mwenye kufahamu, tuwe ni wenye kufahamu, tusije tukajuta na tukasema Tutakapoambiwa alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha, tuje tukasema qalu bala, tuje tukasema haya kwamba hawakujieni nyie waonyaji wanaonyeni kuhusiana na siku hii ya leo, tukawa ni wenye kuitika, tukawa tumehasirika. Tusije tukawa katika watu hao. Tunatakiwa tuangalie ule mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha maswahaba zake. Moja katika masalafu waliotangulia, ukiangalia jinsi walivyokuwa wamejiweka mbali na hii dunia, walikuwa hawajizungumzishi nafsi yao, hawezi kufikiria katika nafsi yake kwamba mimi nitakapolala kesho asubuhi nitaamka. Hafikiri jambo hilo katika nafsi yake. Lakini sisi tunapanga ratiba, bajeti ya miaka 3 ya mbeleni, bila kupiga bajeti ya miaka 3 au bajeti ya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa al-khusranu al-mubin, na hii ni hasara iliyokuwa kubwa. Tufanye yale ambayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutumfika nayo, na tujue kwamba huu umri ni lahdha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika mazungumzo ambayo anazungumza na watu wa motoni atawauliza, kam labithtum fil ardi adada sinin, mmekaa kiasi gani katika hiyo ardhi? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, watasema tumekaa siku au sehemu katika siku. Na Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, in labithtum illa qalil, mmekaa isipokuwa mmekaa wakati mchache. Lau annakum ta'lamun, lau kama nyinyi mngekuwa mnafahamu. Haya ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzisha wale watu ambao ni watu wa motoni. Nasalullah salama, nasalullah an yukhtimana wa lakum bil khair.